Atafutavyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani. Hey Bwana,
Nafsi yangu ya kutamani,
oh, roho yangu Bwana,
roho yangu yaona kiu,
kama ayala,
kama ayala atafutavyo maji ya mto.
hey, atafutavyo maji. Oh Bwana, hey, nafsi yangu
Baba, nafsi yangu ya kutamani,
Bwana, hey, ya kutamani, roho yangu oh, yaona kiu, kama ayala
nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, kama ayala atafutavyo maji ya mto.
atafutavyo maji. Hey Baba, oh, yako, hey, nijaze Bwana.
Baba, nafsi yangu ya kutamani, nijaze.
Haleluya. Bwana atukuzwe. Adhuhuri na wa mchana wa leo, napenda kukusalimia katika jina la Yesu Kristo. Hujambo mahali popote ulipo ambapo unatutazama, na nakusalimia na nikukaribishe sana katika mtandao huu wa Facebook Live kutoka hapa Full Gospel Churches of Kenya 87 Branch in Uthiru. Na nilikwambia kwamba 87 mara nyingi ninasema iko katika upande wa Nairobi, katika mpakani wa Nairobi County, mpakani wa Kiambu County, we are there. Na ninakukaribisha sana, sio kwa kusudi lingine, lakini ni kwa kusudi tu la kusikia neno la Mungu, kusudi tu la kuhimizana na kuinuana pamoja. That is the role ambayo ni kubwa katika hii ambapo katika huu mtandao ni kukuinua, kukuhimiza, kukunenea maneno ya Mungu na kukuonyesha ya kwamba all is not gone. We are not at our end. Lakini rather we have God together with us. That is the hope that we are giving to you in the name of Jesus Christ. Kwa hivyo ninakukaribisha sana katika mtandao huu, tuandamane pamoja. Karibu sana, ujisikia kwamba we ni wa muhimu sana, ni wa umuhimu kwa sababu unakubali kufungua, to log in, to plus your data zinatumika ili usikie neno la Mungu. So karibu sana ninapoomba ili tuweze kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Majina yangu ni Maria Mwangi na kukaribisha sana katika upendo wa Kristo Yesu. Acha tuombe ili tupate kuendelea pamoja katika jina la Yesu Kristo. Bwana mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo wote, twashukuru na kuinama mbele zako, tukitambua uwezo na nguvu zako, tukitambua hili jina lako ambalo ni jina kuu, ni jina ambalo kwetu ni msaada wetu, ni jina ambalo ni kimbilio, limekuwa kimbilio kwetu na msaada ambao unapatikana kila wakati. Twashukuru tunapoinua macho yetu kwako, tukijua kwamba tuinuapo macho yetu kwako na kuliitia jina lako hatutatoka bure, kwa sababu msaada unapatikana. Na tunashukuru kwa sababu umekuwa nasi, Mungu wa haki. Tunashukuru kwa sababu tangu Januari na hata mwezi huu Bwana ambapo tumeendelea, Bwana umekuwa nasi pamoja na mtazamaji wetu. Tunashukuru kwa uhifadhi wako, tunashukuru kwa neema yako, tunashukuru kwa wema na fadhili zako. Jina lako litukuzwe. Na hata masaa haya ya mchana Bwana, tunapoenda kulisikia neno lako pamoja na mtazamaji wetu, naomba neno lako likawe na umuhimu mkubwa na mkuu katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Na alika nguvu za Roho Mtakatifu, maana hakuna lolote ambalo tuwezalo pasipo Roho Mtakatifu. Atujalie neema, atuwezeshe, atuongoze, atuelekeze katika jina la Yesu Kristo. Twakuinamia Bwana kwa sababu ya wema wako, kwa sababu ya ukuu wako, na kwa sababu wewe ni Mungu uliye mtakatifu. Asante kwa sababu twatambua hili jina lako ambalo limetutenda mema, ambalo limetuhifadhi katikati ya majanga, katikati ya mambo mengi ambayo yanaendelea katika taifa na ulimwengu mzima. Umekuwa uficho wetu, umekuwa kwetu Mungu mwema, umekuwa kwetu Mungu mwaminifu. Utukuzwe na uhimidiwe. Twainua jina lako na twalitukuza Bwana. Asante tunapoendelea, Enda pamoja nasi Bwana, usikubali mtazamaji wangu atoke mahali hapo kama hajainuliwa, kama hajabarikiwa, kama hajatendewa. Kutana pamoja na yeye, kutana pamoja na mahitaji yake. Wajua sana Bwana, na unaweza chunguza mioyo yetu Adonai, jioni ya leo na mchana wa leo. Chunguza kilicho ndani ya mtazamaji wetu, umbariki, umuinue, umponye katika jina la Yesu Kristo. Twakuinamia na twasema ni asante kwa wema wako, utukuzwe na uinuliwe kwa sababu pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo twaomba na twashukuru. Amen, amen, amen. Karibu sana, nikukaribishe sana tena ili tupate kuandamana pamoja tunapolisikia neno la Mungu, tunapoendelea kuhimizana, kwa sababu katika hii safari ambayo twaienenda ya wokovu ni mambo na kuhimizana. Unihimize, uninenee, unishauri, nami nikushauri, pamoja na Roho Mtakatifu ambaye atatushauri zaidi, ambaye ndiye mshauri wetu mkuu. Akitushauri nami tuwahimizana na wewe, twainuana na wewe, twasongeshana mbele na wewe katika neno la Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu najua ya kwamba utaandamana pamoja nasi tulisikiapo neno la Mungu. Na ninakuita rafiki hivyo kwa sababu ya kukubali kurogi, twende pamoja katika jina la Yesu Kristo. Na hivyo tu sio mimi ambaye nakuita rafiki. Nataka tuone maneno mazuri hapa katika kitabu kitakatifu katika Yohana John 15 verse 13. Kuna maneno mazuri hapa ambayo kwa sababu ya wema wake, kwa sababu ya rehema za Mungu wetu tumepatikana siku ya leo, kwa sababu ya upendo wake mkuu. Kama si upendo wake, hata mimi singestahili kusimama mbele zako nikikuambia mambo ya Mungu, na wewe hungestahili kusimama siku ya leo, kwa sababu najua hata wewe umemtambua, umemjua huyu Yesu, na umeonja, umesikia utamu wake, na umesikia utamu wa kuwa katika yeye. Kuna maneno hapa ambayo Yesu mwenyewe alikuwa akiyanena na alipokuwa akiwafundisha wanafunzi wake, akiwaambia kuhusu mzabibu. Yeye ni mzabibu wa kweli, na maneno haya akayanena katika John 15 verse 13, akawaambia hivi: "Greater love has no one than this, that he laid down his life for his friends." And 14 he says, "You are my friends if you do what I command. I no longer call you servants, because a servant does not know his master's business. Instead, I have called you friends, for everything that I learned from my Father, I have made known to you." Jina la Bwana litukuzwe. Ni maneno mazuri alikuwa akiwafundisha na wanafunzi wake, na haya maneno nataka na sisi yaingie katika mioyo yetu asubuhi ya leo tunapojitayarisha tulisikie neno la Mungu kwa upana. Maneno haya mazuri ya kwamba ni upendo wa namna gani, ni upendo ulio mkuu namna gani, ya kwamba ni nani huyo ambaye angeweza kutoa uhai wake ama maisha yake kwa sababu ya mtu mwingine, na yeye mwenyewe alijitoa. Ni upendo mkuu ya kwamba Yesu alijitoa maisha yake kwa sababu yako ambaye anakuita rafiki. Jina la Bwana litukuzwe. Akatoa maisha yake, akatoa uhai wake kwa sababu yako. Na kwa sababu hivyo, kwa sababu tumemkubali, neno la Mungu linatukubalisha na tunaitikishwa kuitwa marafiki wa Yesu. We are friends of Jesus. Jina la Bwana litukuzwe. Because he calls us friends. Anatuita marafiki na anatuambia kwamba iwapo tutazidi kuwa marafiki, marafiki wa dhati, ni lazima tuenende na kuendelea kuhifadhi ama kuangalia na kuzingatia kanuni, sheria na maagizo yote ambayo tunaagizwa na neno la Mungu ambalo ni Mungu, ambalo is inspired by the Holy Spirit. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo kama unataka kuendelea kuwa rafiki, na anasema ya kwamba I do not call you, I call you friends, but I don't call you slaves. Siwaiti watumwa tena. We are not slaves in the kingdom of God. We are not slaves, but we are friends of Jesus. Kwa sababu tumemkubali, alipojitoa, akajipeana kwa sababu yetu, tukamkubali. And the Bible says, sio sisi tulimtafuta kwanza, lakini alitutafuta na kututafuta, nasi tukakubali mwito na tukaingia katika uzima huu. Kwa hivyo ametukubalisha tuitikishwe kuitwa We are his friends. Jina la Bwana litukuzwe. Na sioni kana kwamba mtu akikwambia wewe ni rafiki yangu, sioni kana kwamba utasikia hiyo ni kitu ambacho ni kidogo. Somebody comes and tells you, do you know that you are my friend? I don't call you a slave, but I call you a friend. Jina la Bwana litukuzwe. Hata msichana wa nyumba wanaofanya kazi za nyumba ama mwajiri yoyote ambaye mwajiri yoyote akute ambaye anafanya kazi, be it garden na hizi kazi kidogo kidogo ambazo ama kazi ingine yoyote ya nyumba na kazi zingine ambazo tunazozifanya, na huyu mwajiri akukuta na akwambie, unajua hata kama unafanya hii kazi unayofanya, hata kama unapitia jambo ambalo unapitia, mimi sikuoni kama wewe ni mtumishi ama sikuoni kama wewe ni mtumwa, lakini ninakuona kwangu kama rafiki. Hakuna jambo nzuri kama hilo, kujua ya kwamba hata kama you are under somebody, he is in great authority, he is higher than you, but he can term you as a friend. Jina la Bwana litukuzwe. Na kwa hivyo tukiwa marafiki, marafiki wa dhati ni wale ambao wanatimiza kile ambazo wamekubaliana. Marafiki wa dhati hawafichani lolote. Marafiki wa dhati wanasaidiana. Marafiki wa dhati ni wale ambao wataona shida imekuja na uko tayari kuniambia usipitie hapo utaangamia, usiende na hivyo utaanguka. Hiyo ndio urafiki wa dhati. You are ready to help. You are ready to answer. And whenever that friend of yours calls, you are ready even to go to an extra mile and pay a cost ili uone kwamba rafiki yako amesaidika. And that is the nature, and more so the nature of our God, the nature of our Father. He calls us friends. Anatuita marafiki. Na kwa hivyo tukiendelea kukaa ndani yake, tutaona umuhimu wa kuwa katika urafiki wake. Hakuna jambo atatuficha, hakuna jambo ambalo hataachilia kwetu. And the Bible says that whatever you ask in my name, as long as you are my friend, I will do it. Nitawapatia. Jina la Bwana litukuzwe. So tusonge juu, tuwe marafiki wa dhati na Yesu. Na akiwafundisha wanafunzi wake katika chapter 16 mambo ya Roho Mtakatifu atakaye kuja kwenu na kuwa mshauri wenu, na atawajulisha mambo yote ambayo ni ya kutoka kwa Baba, ili mpate kuyaelewa. Akawaambia maneno haya akimalizia, nami nikimalizia katika 16 verse 33, I have told you these things so that in me you may have peace. In this world you will have trouble, but take heart, I have overcome the world. Jina la Bwana litukuzwe. Akawaambia maneno mazuri ya kwamba nitawatumia Roho Mtakatifu. Ombeni, ni kwa sababu hamjajibiwa, kwa sababu hamujaomba, hamujaitisha kile ambacho mnahitaji, kwa sababu rafiki wa mtu hafichi kitu kwa mtu, kwa rafiki ambaye ni wake. Kwa hivyo akawaambia, ulimwenguni mnayo dhiki, kuna mambo mengi ambayo mtapatana nayo, lakini jitieni moyo, jitieni moyo na muwe na amani, kwa sababu kama alivyoshinda huyu rafiki wetu, alivyoshinda, nasi pia tutashinda. He overcame the world, na ali overcame that we be overcomers. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo jambo unalolipitia, lipitia ukijua wewe ni rafiki wa Yesu, na halijakuja likumalize, limekuja likuchonge sawasawa, likuweke in another position, higher position katika jina la Yesu. Maana huyu rafiki wetu hatafurahia wakati unaumia katika magonjwa, wakati unateseka katika kitanda. That is not the nature of our friend. He will not never hatasikia kwamba ametulia wakati anaona rafiki yake anapitia katika mateso. Kwa hivyo he is a true friend. Jikubali tuandamane pamoja na huyu ambaye rafiki hata kuangusha, hata kuaibisha, hata toa kitu chochote cha dharau kwako ili akuaibishe, but he will always be there to enable you to overcome because he overcame. Jina la Bwana litukuzwe. Ni rafiki mkuu. What a friend we have in Jesus. Huyu rafiki ambaye hatakuangusha, huyu mshauri wa ajabu, rafiki ambaye chochote unataka ukiomba kwa njia inayostahili atakupatia. He will never hold anything good to
Jina la Bwana litukuzwe. Yeye ni Mungu mwaminifu. Kwa hivyo nikukaribishe tunaposikia mambo ya huyu rafiki, ili ujengeke katika imani yako, ujengeke katika tumaini lako, tusonge mbele, for we have a friend and a friend indeed. Jina la Bwana litukuzwe. Rafiki wetu atatuokoa. Rafiki wetu anajua vile ambavyo nchi itakavyoenda. Rafiki wetu anajua vile mitego ambayo imetegwa, vile ataitegua, because he knows in the name of Jesus. Jitie moyo, he overcame, we shall overcome. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo karibu sana ili tusikie neno la Mungu kwa kipana, kwa undani, na ninajua ya kwamba hutabaki hivyo. You will not walk empty handed. Lakini kuna kitu ambacho utajishikia na kitakuwa cha msaada kwako katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo it is my humble duty to welcome the servant of God in Full Gospel Churches of Kenya Tumaini Worship Assembly ili atuletee neno la Mungu kama vile Mungu amemtayarisha, and his Pastor Stephen Mwangi. Karibu sana katika jina la Yesu. Welcome.
Asante, asante sana Pastor Maria, asante. Nashukuru Mungu kwa sababu ya adhuhuri ya leo ambayo Mungu wetu ametupatia na ili tuweze kukutana katika mtandao na katika platform hii ili tuweze kulisikia neno la Mungu katika ibada hii ya katikati ya wiki. Na tunashukuru Mungu kwa sababu ya vile alivyo mwema na vile alivyo mkuu na vile alivyo wa ajabu kwetu katika jina la Yesu. Nashukuru Mungu wetu kwa sababu ya kutupatia nafasi hii na pia kwa sababu ya neema yake na pia kwa sababu ya ukuu wake. Bila neema hii ambayo twaisoma, twaiongea kila wakati, hatuwezi endelea, hatuwezi enda mahali popote. Na kwa hivyo nachukua nafasi hii kukaribisha wewe ambaye uko katika mtandao katika jina la Yesu Kristo. Nataka kuleta neno la Mungu kwa kifupi, kwa sababu ninajua masaa haya ni masaa ya lunch na pia ni masaa ya wale ambao wako kazini, pengine wanakula ili waweze kurudi kazini, na wengine wangali wako kazini ama makazini mwao. Kwa hivyo nitaleta neno la Mungu kwa kifupi sana. Nataka kuendelea kutoka mahali ambapo Pastor Maria ameachia, na nataka kuzungumza, hata kama sitazungumza kuhusu huyu rafiki, lakini nataka kuzungumza pengine kuhusu kazi yake aliyoifanya ili tuweze kuwa rafiki. Kwa nini tumefanywa kuwa marafiki? Nataka kuunganisha hivyo kwa sababu imekuwa neno nzuri la kwamba sisi sio watumwa tena, na sisi ni marafiki, na kwa hivyo rafiki anaelewa kazi ya mkubwa wake ama kazi ya his master, na kwa hivyo hata sisi zote twaelewa kazi ya Mwokozi wetu alivyotuita katika jina la Yesu. Wakati huu ambao tuko katika nyakati ambazo ni ngumu katika ulimwengu, na kila mtu anajiuliza tumaini la maisha iko wapi, kesho itakuwa namna gani? Na kama kuna mtu ambaye anajiuliza swali kama hilo, ni kwamba tumaini inaona kana kwamba tumaini letu la kesho inaonekana kana kwamba limetingizwa, limeyubishwa. Merikebu yetu ya kesho inaonekana kana kwamba imeyubishwa, kwa sababu hakuna mtu anajua, ana predict vile mambo yatakavyokuwa siku ya kesho. Lakini sisi tulio katika Bwana, sisi tulio ndani ya Yesu, tunaweza kupredict na tuseme ya kwamba mambo ya kesho ni mazuri kuliko vile ilivyokuwa jana. Ni kwa sababu Kristo anaishi na kwa sababu Mungu aishi, tunaweza patana na kesho, because he lives, we can face tomorrow. Na kwa hivyo hiyo ni tumaini la maisha katika jina la Yesu. Na kwa hivyo siku ya leo nataka kuzungumza na wewe na nikwambie maneno machache, alafu niweze kuomba na wewe baada ya mahubiri haya ama baada ya somo hili katika jina la Yesu. Na siku ya leo nataka kuzungumza the source of our living hope, the source of our living hope. Na ni vizuri kuelewa ya kwamba kuna matumaini mengi ambayo tunapewa. Like jana katika runinga zetu tulisikia kwamba kuna watu ama kuna wanasayansi ambayo wanatafuta dawa ya ugonjwa huu, na inaonekana hata wale ambao walikuwa na ripoti wanasema ya kwamba ni nafuu kwa Wakenya, ni nafuu kwa wale ambao kwa ulimwengu, kwa sababu hii ni imekuwa source of hope ya maisha ya mwanadamu. Lakini there is one hope
That is living hope. Others are zinaweza, matumaini mengine inaweza didimia, inaweza kosa kutimia, inaweza tokea, inaweza kuwepo, lakini isiwe ina last kwa muda mrefu. Na kwa hivyo siku ya leo nataka kuzungumza kuhusu the source of our living hope. And we have a living hope in God. We have a living hope in Christ Jesus. We have a living hope that is kept in heaven. Kwa hivyo tunapofanya mambo yale mengine yote, ni vizuri kuelewa ya kwamba kuna tumaini la kudumu, tuna tumaini ambalo linadumu na ambayo haliwezi tingizwa, haliwezi yubishwa na mambo yoyote. Kuna matumaini mengi ambayo tumetumainia. Wengine wetu tunaweza kutumainia wazazi wetu. Wazazi wetu ni wazuri, wametulea, wamefanya mambo yale mengine, but their hope is not living, it is not eternal, it is not eternal. Inafika mahali wazazi hao wanaondoka, wazazi hao wanatuacha, wazazi hao wanaacha mali yao hapa duniani. Tunaweza cling na tuseme ya kwamba we have hope in our inheritance, lakini inheritance hii wakati mwingine inafika watu wanapigana kwa sababu yake, watu wanauana kwa sababu ya inheritance. Wakati mwingine unaona ya kwamba watoto wanaua mzee kwa sababu mzee amezeeka, hataki kuachilia shamba, hataki kuachilia shamba ya kahawa, hataki kuachilia shamba ya majani, hataki kuachilia yale rasilimali, ama hataki kuachilia kile ambacho amekusanya. Na kwa hivyo unaona ya kwamba tumaini lile na inheritance ile ingali inayumbishwa, kwa sababu unaona watoto wanafika mahali na wanaua mzazi wao, wanaua wazazi wao, ili mradi waweze kurithi yale kile ambacho wanaona mzazi wake ametafuta. Na kwa hivyo ni haki yao, kwa sababu wana haki ya kurithi kila mtoto. Even the book of Colossians inazungumza kuhusu ya kwamba, kusema inazungumza kuhusu urithi huu ya kwamba mtoto angali katika ulinzi, angali katika custody ya mwenye kulinda mali ya mzazi wake mpaka aweze kuwa mature. Na hivyo inazungumza ya kwamba until we become mature in Christianity life, hatuwezi anza kurithi ule urithi katika jina la Yesu. Sitaki kuzungumza mambo ya urithi huo, lakini nataka kuzungumza kuhusu our living hope. Na kwa hivyo tunapozungumza kuhusu tumaini ambalo linaishi, tumaini ambalo ni la kudumu, tunasema nini? Hii ni tumaini ambayo unaweza kuwa na confidence nayo. Unaweza kuwa na hakikisho, unaweza kuwa na confidence ya kwamba tumaini hili haliwezi ondoka, haliwezi kufa. And when you are talking of this living hope, we are talking of total trusting. Total trust, total trust, kutumainia bila kuyumbayumba na kuangalia kando magharibi, mashariki, ama kando juu na chini. Una trust yule ambaye alikuambia kwamba there is an inheritance, kuna urithi, na kwa hivyo kuna kutumainia. Na it is counting loss without looking for compensation. Wakati Yesu alipokufa msalabani, kulikuwa na hasara kubwa kwake kwa sababu maisha yake imeondoka, lakini hakuuliza aweze kulipishiwa, aweze kupatiwa kwa sababu ya ile kazi amefanya. When we are working as men of God, when we are working as women of God, tunafanya kazi hii bila kuangalia who will compensate our lives. Sometimes we sacrifice our families, sometimes we sacrifice even our lives, sometimes we sacrifice even our resources for the sake of this kingdom, and without asking who will compensate us. Sometimes we go at a loss, sometimes we count losses, even members sometimes count losses for this kingdom. And because of that, you have confidence. You are working for this living hope in Jesus' mighty name. It is to have expectations. When we are talking of this living hope, we have expectations which will come out of this living hope. Ni nini ambacho kinatoka katika matumaini haya ambayo tunayosema ya kwamba ni matumaini ya kudumu, ni matumaini mazuri ya kudumu? Ni nini kinatoka hapa? Wakati mtu anapoenda shule, wakati unapopeleka mtoto wako shule, wakati wewe unarudi shule ukiwa mzee, you have a lot of expectations ya kwamba baada ya Hii kuna kitu kizuri kitatoka katika mambo haya. And also you have a hope, but not a living hope, because to some extent, katika muda usio mrefu, maybe that hope will fade away, maybe that hope will come to an end, and we cannot say that is a living hope, although it is a hope ambayo inakusaidia to survive in this life. And I want us to read in the book of First Peter, and we read it just two verses or three verses. And I share with you this word that God ameweka katika moyoni mwangu katika jina la Yesu. Na nyenyekea nikileta neno hili. And the Bible says in the book of First Peter chapter number 1 and verses number 3 and through verse number 5. Praise be to God and Father of our Lord Jesus Christ. In his great mercy, he has given us new birth into a living hope through the resurrection of Jesus Christ from the dead, and not an inheritance that can never perish, spoil or fade, kept in heaven for you. For you. Verse 5, who through faith are shielded by God's power until the coming of the salvation that is ready to be revealed in the last days. Haya ni maneno mazuri ambayo Petero anayoyazungumza na anazungumza akiangalia watu ambao walikuwa wametawanyika katika mataifa tofauti katika ulimwengu aliyokuwa akiishi wakati huo. Na kuna watu wengi, if you read from verse number 1, utaona anasema ya kwamba to God's elect, wale ambao wamechaguliwa. Kwa hivyo haandikii watu wote, haandikii watu wote, anaandikia watu wale ambao wamechaguliwa, watu ambao in this case, watu ambao wameokoka. Kwa hivyo neno hili ni langu, neno hili ni lako, neno hili ni la huyo mwingine. Na anasema ya kwamba to God's elect, strangers in the world, scattered throughout the towns and the cities or the land that he has already mentioned, Pontus, Galatia, Cappadocia, Asia, Bithynia na mataifa mengine ama katika city zingine. Na kwa hivyo anapozungumzia watu hawa, aliona watu ambao wanateseka kwa sababu ya imani yao, watu ambao wameumia kwa sababu ya kile ambacho walioamini, na wanaona kana kwamba they can lose a hope. They are no, they had expected a lot when the word of God was preached to them, na wakaweza kuikumbatia, wakaikubali kwa uzuri na kwa mambo na kwa furaha. Lakini baada ya muda mrefu, baada ya muda kuendelea, inaonekana ya kwamba watu hawa wametawanyika. Hawakutawanyika kwa sababu ya kitu kingine, walitawanyika kwa sababu ya suffering, kwa watu ambao walikuwa wanatesa. They scattered. They were scattered. And if you want, you can read the book of Acts chapter number 8, and you can see how these Christians scattered all over because of the persecution ambazo they are lost in Jerusalem, and they were running away so that they can hide. Lakini kwa sababu kuna mbegu iliyokuwa imepandwa ndani yao, hawangezuilia ile mbegu kuleta matunda, hawangezuilia ile mbegu kutoa matunda, na kwa hivyo ile mbegu ikaanza kuzaa. Na kwa hivyo Petero akiwa amejawa na Roho wa Mungu akaandikia watu hawa na akaambia kwamba praise be to God and Father of our Lord Jesus Christ, in his great mercy, katika rehema zake ametuingiza katika tumaini hii ambalo ni la kudumu katika jina la Yesu. Na kwa hivyo, kwa sababu muda sina mwingi, ninataka kukuambia mambo machache ama maswali machache ambayo tunastahili kujiuliza na tunastahili kuyajibu katika kifungu ambacho tumekisoma. Na jambo la kwanza ambalo tunastahili kujiuliza ama swali la kwanza ambalo ni kuu tunastahili kujiuliza kama Wakristo, na pengine wakati mwingine tuona kana kwamba twateseka, tunastahili kujiuliza, why and how am I born again? Why and how? Why and how? If you are able to answer that question, tunaweza dumu katika Kugojea tumaini hii ambayo ni la kudumu, kwa sababu matumaini mengine ambayo tunaweza shikilia hapa duniani inaweza kauka, inaweza kosa kutimiza makusudi yake, lakini hili la Mungu wetu, hili la Yesu Kristo, mara hapa Petero anatangulia na kulisema na kusema ya kwamba asifiwe Bwana Mungu katika rehema zake. Na anasema ya kwamba in his great mercy. Kwa hivyo sio rehema kidogo, ni rehema ambazo hakuna mtu anaweza tafakari, anaweza fikiria. Na kwa hivyo, kwa nini na kwa njia gani tumeokoka? Jambo la kwanza ni vizuri kuelewa ya kwamba it is not by accident, it is not by accident, it is not by accident. It is by the great mercy of our Lord Jesus Christ. Now, if you want to confirm, you can confirm in the book of John chapter number 3. It talks of this great mercy. Chapter 3 and verses number 16. And if you want, you can start from number 1, where Nicodemus alienda kwa Yesu usiku na akazungumza mambo aliyokuwa anazungumza, wakawa na mazungumzo ya usiku mpaka pahali in verse number 11 akafika Yesu akamuuliza, mambo haya yote nimekuambia na wewe umekuwa mwanasheria na huyaelewi na umekuwa ukiyazungumza. Na katika mstari wa 16 mazungumzo ikaenda into deep. Mazungumzo ya Yesu na Nicodemus yakaweza kuingia into the deep, na akaweza kukoroga mambo yaliyo ndani na iliyo kilindini kabisa, na akaweza kusema ya kwamba jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu, kwa sababu ya upendo wa ulimwengu Mungu akatuma mwanawe wa pekee. And this love brought this living hope. This love ikatuletea tumaini hii ambalo lina kudumu. Na katika mstari huo huo utaona ya kwamba Yesu anasema ya kwamba yeyote atakaye amini, whoever believes shall not perish. Na kwa hivyo kwa njia hiyo tumepata kukombolewa, na ndiyo tunasema being born again, tumepata kukombolewa. Na ndiyo hii mstari wa 3 Petero anasema out of this great mercy he has given us a new birth, and this new birth is to be born again. New birth, and this new birth ilisumbua sana Nicodemus, kwa sababu alijiuliza, nitaingiaje kwa tumbo ya mama yangu ni hai, nikiwa mzima, nikiwa mkubwa? Na pengine hata maswali ambayo alikuwa anajiuliza, nikiingia mimi mwenyewe na nitaacha watoto wangu, tutarudi sote pamoja na watoto wangu, pengine pamoja na mke wake. Na hiyo maswali ikamsumbua sana. That is why I'm saying, wakati wanapofika mstari wa 16, the discussion waliokuwa nayo ikaingia katika kilindini, mahali ambapo mtu anastahili kuchagua na kuangalia mambo vile ilivyo mpaka utoke na jawabu. Na jawabu la Yesu ilikuwa ya kwamba out of this great mercy you are going to be born again. Whoever believes in Christ Jesus will not suffer shame, but will not, and also will not perish, but will inherit the kingdom of God. And so, because God loved you, and out of this great mercy, we are new creatures. And the question number 2 that we need to answer, so that we may know about the living hope, is about it. We need to ask ourselves where the source of this mercy, the source of this great mercy, where does this source of great mercy is coming from? It is not from the new birth, as we have talked about. Now we need to go deeper, and now we analyze and we see the source of this. It is because of this love we are born again. But where does this source come from? Where is the source of this? Na kila wakati, kila wale ambao ni wasomi wanapotaka kuchagua mambo, wanatafuta chanzo cha mambo. And now we are dealing with this source, and the source is from the resurrection.
If Jesus died, and it is there where we have read, if Jesus died on the cross and he never rose from the dead, alikaa kaburini, hatungekuwa na sababu yote ya kuamini. Lakini alipofufuka na akaweza kujitokeza kwa marafiki zake, akajitokeza kwa wanafunzi wake, akajitokeza kwa wale wengine wote, na akaonekana kwa ulimwengu akitembea. Alipokuwa akipaa, the book of Acts chapter number 1, aliambia wanafunzi wake, kaeni Yerusalemu, ninaenda kwa Baba, nitakapofika nitaambia Baba aweze kutuma msaidizi atakayekuwa akimsaidia. Nitamuuliza aweze kutuma mwalimu ambaye atakuwa akimfundisha. Na kwa hivyo the source of this great mercy is by the resurrection of Jesus Christ. And this resurrection brought hope and expectations of eternal life. This resurrection. And we can read this from verse number 3. We can read this from verse number 3. And the Bible says, into a living, the new birth that brought us into a living hope through the resurrection of Jesus Christ from the dead. So we are now answering the question, the source of our mercy. So even if we can question this living hope. Hakuna mtu aliyefufuka na akaonekana na akaweza kuongea na watu na akasema kule ambao wanaenda, na akasema nikifika mtajua nimefika, kwa sababu nitaambia mwenye kunituma aweze kutuma Roho Mtakatifu ambaye atachukua mamlaka ambayo niko nayo na ataenenda pamoja nanyi. Na kwa hivyo the source of this mercy is out of the resurrection. And that is why tunaweza hurumia mtu, lakini hatuwezi kufa kwa sababu ya mtu. Ninaweza hurumia mke wangu, lakini siwezi kufa kwa sababu yake. Ninaweza hurumia watoto wangu, lakini ninaweza wapatia mambo yote, lakini uhai wangu siwezi wapatia. Na hata wewe ninaamini hivyo, uhai wako hauwezi patiana kwa sababu ya jambo lingine, kwa sababu ya maisha ya wengine. Even those people ambao tunasema ya kwamba they are heroes, walikufa waking'ang'ania nchi yetu, walikufa waking'ang'ania mashamba yetu, lakini sio kama vile Yesu alivyojitolea kukufa msalabani hadharani na akaweza kufufuka. Ingawa they are heroes, lakini hawakufufuka. But we have Jesus who is our hero, ambaye alifufuka, na kutokana na ufufuo wake tukapata rehema hizi. Number 3, we are also talking, if we are talking of this, if we are talking of this resurrection and living hope, what ni nini hiki ambacho kiko katika tumaini hili la kudumu? Na jambo la tatu, swali hilo la tatu tunalijibu na kusema ya kwamba it is the eternal life which is the inheritance. It is the eternal life. And in this eternal life we get it into verse number 3. Christ and resurrection of Jesus Christ from the dead. Na hii tunaipata ya kwamba kuna uzima wa the eternal life, kuna maisha ya milele. And it is a priceless in this life it is a priceless inheritance. It is a priceless inheritance ambayo hatuwezi lipia gharama, hatuwezi lipia gharama. Ile gharama ambayo tunalipa ni kumkubali Kristo Yesu. Hakuna jambo lingine, ni kumkubali Kristo Yesu. And in that verse number 4 tunaona ya kwamba this inheritance iko na mambo yake. It is pure, it is pure, pure inheritance. Hii inheritance haijachanganywa. Wale ambao Tulipokuwa shule, wakati tulipokuwa tukifanya art and craft, wale wa zamani kidogo, pengine na mimi ni wa zamani kidogo, tukisoma art and craft, kuna kitu ambacho tulikuwa tunasema tunasoma mambo ya colors, and there are those primary colors. And mwalimu wetu alituambia kwamba you cannot get primary colors from any mix. You cannot mix any color to get a primary color. Primary colors are original. But the other secondary colors, like yellow is a secondary color. You can mix one color to get another. But for this, we are saying primary colors are pure. So we are saying this inheritance is pure. Is pure. We can also say that this inheritance is undefiled. It is stainless. Na kwa hivyo tunaweza tamani sana kurithi ufalme huu, kurithi urithi huu ambao hauja jinashiwa, hauja kuwa na uchafu. Na tunasema ya kwamba this inheritance, that is the eternal life, is beyond decay. Falme na falme na inheritance zingine ambazo tunazipata, zingine tunaziacha hapa duniani, lakini tutakapolithi ufalme huu, wakati tutakapolithi urithi huu, hatutakuacha, tutakaa kwa urithi ule siku zetu zote. Na jambo la nne, kwa haraka sana, jambo la nne tunastahili kujiuliza swali hii: where is this inheritance? Where is this inheritance? And these are the questions that many people ask. Where is this inheritance? And in verse number 4, we get the answer of that question. And into an inheritance that can never perish, spoil or fade, kept in heaven for you. This inheritance haiko duniani, it is kept in heaven for us. It is kept in heaven for you. It is kept in heaven for me. Whenever we, and this is why we are saying this is a living hope, kwa sababu inheritance hii mwenye kuigawa ni wa kudumu, yeye anadumu, yeye hakufi, yeye ni wa kuishi milele na milele. Kwa hivyo inheritance ambayo anatugawia kutoka kwake, na yeye si wa kudecay, yeye si wa kulast, yeye si corrupt. Na kwa hivyo tuna haki ya kutetea na kutafuta tumaini hili ambalo ni la kudumu. Baada ya kujibu maswali hiyo mane, tunastahili kusema, kujiuliza, before we reach that living hope, before we reach that blessed hope, because it is called blessed hope in the book of Titus chapter number 2 and verses number 13, before we reach that inheritance that is talked about, that Paul is talking about in his letter to Colossians. Before we reach this living hope, and because it is a process, and because tuko hapa duniani hatujafika huko, ni nini ambao kinatupatia moyo wa kungojea this living hope? We get that answer in verse number 5 as I close. Verse number 5. If this is kept in heaven, then verse number 5 inasema, who through faith are shielded by God's power until the coming of the salvation that is ready to be revealed in the last time. Kwa hivyo tumaini hili litakapo, kabla halijafunuliwa, kabla hatujafika kwenye tumaini hili la kudumu, kabla hatujafika katika tumaini ambalo limebarikiwa, kama vile Paulo anavyoandikia Titus, in Titus 2 and verse 13, kabla hatujafika katika inheritance hii ambayo Petero anayoiongea, tunastahili kuelewa ya kwamba we are not walking alone, we are not walking alone, we are not alone. Petero anaambia watu hawa, kuaminieni katika tumaini hili, kuaminieni kwa huyu Kristo mliyemwamini, hata kama kuna mateso, hata kama kuna mambo gani ambayo inafanyika, ni vizuri kukuaminia kwake, kwa sababu Through faith, kwa imani ambayo ilitumika ili muweze kuamini ya kwamba kuna urithi ambao tumeahidiwa. Anasema ya kwamba tumekuwa shielded. We are protected. When the Bible is talking about shield, we are talking of our protection. We are protected by God's power. Na Paulo anapoandikia Waefeso anasema ya kwamba ninataka kujua nguvu zilizomfufua Kristo kutoka kwa wafu. Nguvu hizi zilizomfufua Kristo kutoka kwa wafu ndizo zinatulinda tusije tukaharibiwa, tusije tukadhulumiwa, tukapata jeraha, kwa sababu nguvu hizi zinatulinda until the coming of that salvation, until the coming of that salvation that is ready to be revealed in the last time. Hii ni ahadi ambayo tumeahidiwa, na kwa hivyo ni vizuri kuelewa ya kwamba as we live with this wonderful, as we live in this living hope, we live with the wonderful expectation of eternal life. Tunaishi tukitarajia uzima huu ama maisha haya. We are also living in this life. Our hope is not only for the future, but also we are protected by God's power in this current life. We are saying ya kwamba tunapokaa katika tumaini hili tukigojea urithi ule utakao urithi siku hiyo ya kufunuliwa kwake Yesu, ni vizuri kuelewa ya kwamba sio tu kwa muda huo, hata kwa wakati huu, and at this time we are being protected by the power of God. And we are saying though difficult times we are facing today, God will help us to remain faithful. Mungu huyu ambaye nguvu zake anaziachilia zinatulinda, atatusaidia na tutaishi tukiwa waaminifu kama tunapenda kuwa waaminifu. The Bible says still Peter anasema ya kwamba aliyetuita ni mwaminifu, nasi tuishi kuwa waaminifu, na tukikosa kuwa waaminifu, yeye atabaki akiwa mwaminifu. No matter how trials, suffering, persecutions, in short, you may face, you will not and you cannot be harmed if you are in Christ Jesus. Kama uko katika Kristo Yesu, hata kama shida, magonjwa na nini sitaweza kutokea, hautaweza kuumia kwa sababu umepokea urithi huu ambao unatokana na kipawa hiki ambacho ni cha wokovu. Kwa hivyo tunapoishi hivyo, ni vizuri kuelewa ya kwamba sio tu urithi peke yake, lakini kuna zawadi, there are rewards ambazo zitakuwa katika maisha yale, katika jina la Yesu, katika ile living hope ambayo tunaongea mambo yake, ambayo ni eternal life. Kuna zawadi ambazo wale ambao ni waaminifu na watakaobeba bendera hii ya wokovu mpaka mwisho wataweza kutunukiwa katika jina la Yesu. Mungu wetu apate kuwabariki sana. Ninaamini ya kwamba mmebarikiwa, naamini ya kwamba tutaendelea kukwamilia katika imani hii ambayo ni ya kudumu katika jina la Yesu. Ninaomba ya kwamba Mungu wetu aweze kuwa pamoja nanyi, Mungu wetu akaweze kutusaidia, akaweze kusimama pamoja nasi na akaweze kutulinda kama vile ambavyo Petero anavyotuahidi ya kwamba nguvu za Mungu zinatulinda katika jina la Yesu. Na kwa hivyo ninataka kuomba na wewe ambaye umekuwa ukinisikiza, Mungu wetu apate kukubariki sana. Nataka kukuombea wewe, ninapoombea hata maisha yangu, ninapokuombea wewe, ili tuweze kudumu na kugojea urithi huu ambao umejaa dhamana kubwa katika jina la Yesu, ambao ulifanya Kristo aweze kupeana maisha yake ili tuweze kupata urithi huu katika jina la Yesu. May God bless you, kwa sababu Mungu wetu ana baraka nyingi katika jina la Yesu. Nataka kuomba na wewe katika jina la Yesu. Baba wetu na Mungu wetu, tunapenda kukuinua na kulibariki jina lako. Ni asante ni kwa sababu wewe watupenda na watujali. Jina lako litukuzwe. Napenda kusema ya kwamba wewe ndiye Baba wetu na wewe ndiye Mungu wetu, kama vile umezungumza pamoja nasi. Naomba Bwana kuzingirwa na nguvu zako zikatulinda Bwana katika mambo ambayo tunayoyapitia, mambo mazuri na mengine magumu.
Tuomba ya kwamba Bwana ukalinde maisha yetu. Baba wetu, tupenda kuombea hata nchi yetu, tupenda kuombea hata serikali yetu, tupenda kuombea wote ambao Bwana wanaosikia ujumbe huu katika jina la Yesu. Ni asante ni kwa sababu ya wao, walinde na uwahifadhi kwa utukufu wa jina lako. Tuomba nguvu zako katika jina la Yesu, tulinde sisi zote Bwana, tuweze kukuamilia kwa hii. Tunaweza kuamilia Bwana kwa mambo ya dunia hii, tunaweza kuamilia kwa wanasayansi, tunaweza kuamilia kwa madaktari, tunaweza kuamilia kwa watu ambao wanaotusaidia, lakini Bwana usaidizi huu wao ni wa muda mfupi na utakuja Bwana kuisha. Lakini Bwana tunapoegemea kwako na tunapotarajia kutoka kwako Mungu wetu, tunapongojea kutoka kwako Mungu, tutapata kilicho cha kudumu ambacho hakiwezi haribika katika jina la Yesu. Tukuinua na tuibariki jina lako. Tuomba ya kwamba Mungu wetu ukaenende pamoja nasi hata katika siku ambazo zimebakia katika wiki hii. Mungu wetu ukatulinde na ukatuhifadhi, ukatufiche. Baba wetu, mawazo yetu yote twaweka kwako Bwana, mitego yote ambayo ni ya ule mwovu shetani ukaitegue kwa utukufu wa jina lako Bwana. Enda mbele zetu, tuma malaika wako wakatutangulie kwa utukufu wa jina lako. Na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu ubarikiwe sana na Mungu wetu awe pamoja nawe katika jina la Yesu. Amen.
Nafsi yangu ya kutamani. Roho.